Mambo vipi ndugu mtazamaji wa DMENDTV, leo hii nimekusogezea update hii hapa kuhusu kuachana kati ya Peter na Paul ambao walijulikana kama P Square. Ninakuomba usubscribe katika channel yetu ya DMENDTV ili uwe unapata notifications za video zetu ambazo tunazirusha hewani. Niende moja kwa moja kwenye topic. Ni kwamba issue ni kwamba kama ulikuwa ufahamu, sasa hivi Peter na Paul ambao walikuwa wanajulikana kama P Square ambao walitengeneza kundi moja likawa P Square, limeshavunjika kwa sasa na sasa hivi wanafanya kazi tofauti tofauti. Ukiangalia kwenye YouTube, upande wa YouTube, Peter anajulikana kama Mr. P. Sasa hivi ana akaunti yake ya tofauti. Ile akaunti ya pamoja ya P Square tayari nayo imeshavunjika. Kwa hiyo kila mtu anafanya kazi kivyake vyake. Peter yeye anatumia kama Mr. P na Paul yeye anatumia kama Rude Boy. Mr. P huyu ndo yule ambaye ananyoa tu kawaida, panki panki nini, nywele zake anakata fresh nini. Alafu Rude Boy ambaye ndo Paul, huyu ni yule mwenye rasta. Kama ulikuwa ufahamu, basi nimekusogezea kitu hicho hapo. Unaweza ukasubscribe ukaangusha comment hapo chini. Sababu za kuvunjika kwa kundi hili ni kutoheshimiana, kwamba kama anavyoeleza Mr. P kwenye interview moja alieleza ya Kenya ambayo alienda kupiga show Kenya, ni kwamba Paul ambaye anatumia Rude Boy hakumuheshimu yeye pamoja na familia kiujumla. Kwa hiyo kitu kikawa kimefanyika hivyo, wakaamua tu kulivunja kundi hilo kwa sababu wamefanya kazi muda mrefu, lakini hapa katikati ikaonekana mmoja basi anaenda kinyume na taratibu ambazo zilikuwepo zimewekwa. Asante kwa kutazama DMENDTV. Basi acha komenti na maoni yako. Je, unaona ni sahihi kwa kundi hili kuvunjika ama itakuweje? Ndio maana umekaa muda mrefu sana hujasikia kibao cha P Square, muda mrefu sana sasa toka walivyopiga kolabo na Mondi. Swala ndo hili hapa kwamba tayari washavunja lile kundi.